Ukoo wa Ngwatu. Swali hili kila mmoja awe anajiuliza. Wakati ule baba na mama wanapitia kwenye changamoto, tumetoa machozi, tumejuta. Unaweza kusema kwenye halaiki hii kwamba ulipitia nini, uliona nini? Wape matumaini na wengine ambao wako vitandani, wengine wako hospitalini, wengine wako nyumbani, hata familia hawana nafasi ya kuungana kama hivi mlivyotuita, ili wapate ujumbe waweze kujifunza jambo kupitia kwenu, kwa sababu hata kuja kwenu hapa kunatupa fundisho. Kunatupa fundisho. Wakati mwingine mtu mwingine akiumwa, wengine sasa ndio chanzo cha kutengana, ndio chanzo cha kukimbiana, ndio chanzo cha kufarakanisha familia. Lakini ninyi tumejifunza kitu kutoka kwenu kwamba baba anaumwa, mmetembea kwa ajili ya baba, lakini leo mmetukutanisha mahali hapa, tumejifunza kitu. Kwa hiyo nianze na dada yetu mkubwa, unaweza kusogea leo ukazungumza mahali hapa na ukaona habari hizo zingekuwa njema, ukazungumza kwa jamii. Zungumza wakati upo ujumbe, wahubirie Injili, watu wapate kumjua Yesu kwa ajili ya hili ambalo tumekutanisha mahali hapa leo. Dadangu mpendwa, sogea mahali hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Paulina,
Wewe ni mtoto ngapi wa mzee?
ni mtoto wa kwanza.
Asante. Karibu, unaweza kutuambia yale ambayo umeona, umeyapokea na ulikutana nayo na jamii unawaambiaje ili alau tuweze kujifunza kitu hicho.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mchungaji, wazazi wangu pamoja na wadogo zangu. Kweli kabisa sisi familia, kipindi baba yetu anaumwa tulipata na majonzi makubwa sana na tulilia sana sana. Yaani msituone tu hapa na ujanja wanacheka cheka hapa, lakini siku ile leti mngetuona, kwa kweli tulikuwa tunasikitika, yaani sijui nisemeje, tulilia mno. Tukamwambia Mungu, hebu tuangalie, sisi tumebaki na baba huyu, familia yetu yote tumebakisha baba mmoja. Walikuwa baba zetu walikuwa wanne, wote wameondoka, tumebaki na baba huyu mmoja. Familia zote hizo nne zinamtegemea baba huyu mmoja, na sasa hivi wako hawa wawili, shangazi na baba. Tukasema Mungu wangu, akiondoka baba sisi tutakaa katika mazingira gani? Tutaishije? Ikabidi tulie na Mungu wetu, tukaanza kuomba. Tulikuwa hospitalini pale, lakini ikabidi tutafute sehemu ya faragha tukamlilie Mungu.
Amen.
Tuliomba sana kwa kweli. Mwambia Mungu, hebu sikia kilio chetu. Tunaomba muinue huyu baba, muinue angalau. Kwanza kabisa ana ahadi nyingi sana kanisani, hajazitimiza. Tunakuomba Mungu muinue kwanza, atimize hizi ahadi zake kwanza. Kama utamchukua basi, kwa sababu wote njia ni hiyo ni moja, hakuna pa kupitia. Lakini kwa sasa hivi tunaomba Mungu muinue. Leo hii tunashukuru kwa sababu baba yetu ni huyu mnamuona. Tunashukuru zaidi ya yote, tunamshukuru Mungu aliyemsimamisha baba tena. Na kile kilio chetu cha kusema ainuke ili amtumikie Mungu au familia tuendelee kumtumikia Mungu, Mungu ametusikia. Na leo baba ni huyu mnamuona wote, tunafurahia wote kwa maombi yetu ambayo Mungu ameyasikia kwetu sisi familia na kwenu nyie, tukishirikiana pamoja.
Amen.
Tuseme nini? Tunamrudishia Mungu utukufu.
Amina.
Asanteni.
Kipekee mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupigania na sana sana kwa ajili ya afya ya mzee. Hili kwetu ilikuwa ni pigo, kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye familia yetu. Yeye ni kiongozi, yeye ndio mtoa njia. Tumepigwa na mapigo mengi ya kifamilia, wazazi wetu wakatangulia, lakini tegemeo kubwa ilikuwa kwake. Lakini leo tunamshukuru Mungu Mpaka kumuona mzee yuko hivi, tunajua sio sisi, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninachoomba tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumwombea mzee ili aendelee kuimarika, kwa sababu kibinadamu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini washarika wenzetu tunawashukuru pia kwa kuendelea kutusapoti kimaombi, kwa maana sisi hatuwezi. Lakini neno moja ambalo nilimueleza mimi binafsi, nilimwambia Mungu, siku ukimrudisha mzee akiwa na nguvu, basi tutasimama tukutolea sadaka. Sasa mpaka leo kufika siku ya leo tumetoa sadaka, tumshukuru Mungu kwa sababu hakuna aliyeamini kwamba mzee angekuwa hivi tena. Ilifika stage mtu akiingia huko hospitalini akitoka, unajua ni taarifa ya msiba kutokana na hali ya mzee hii. Lakini leo mzee anatembea, ana nguvu, ana afya. Yaani unaweza kuona ni kitu kidogo sana, ila kama siku likikukuta jambo, huna mzazi, huna mtu wa kukusemea, huna mtu wa kukuelekeza, utajali mzazi wako, utaona thamani ya mzazi. Ila kama sisi watoto tusingesimama na kauli alizotamka mzee na maneno aliyotamka mzee, basi inawezekana kwa namna moja tungekengeuka, inawezekana kwa namna moja tungevurugana, inawezekana kwa namna moja tungekatishana tamaa. Lakini mzee amesimama na kutuelekeza kwamba jamani, nimebaki mwenyewe, naombeni ndugu zangu mwenyewe, mkisimama na mimi na imani kwamba kila kitu kitaenda sawa. Leo tunajivunia hivi, mzee amesimama hivi. Jamani, tuendelee kumuombea sana mzee.
Amen.
Tuendelee kumtumikia sana Mungu. Tuendelee kutoa sadaka. Sadaka zinalinda, sadaka zinatunza, sadaka zinatufanya tuishi, sadaka zinatufanya tubarikiwe. Haya yote ni matokeo ya sadaka ambazo kila mtu anatoa dhamira yake na Mungu anamsikia. Inawezekana tuko 10, 20, 30, lakini kauli ya mtu mmoja tu ibebe familia, Mungu asikie. Kwa hiyo hiki tulichokiona sasa hivi au haya yanayotokea leo ni neema za Mungu, na kila mmoja aendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asanteni.